Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa TNE ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya na mipende kopo kabisa, mambo na freshi, mambo na balaa balaa kama kawaida. Bwana, ukipita katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram, katika peji tofauti tofauti za udaku, basi jambo ambalo limekuwa likimake headline ni jambo lile la mtu mzima Harmonize na ex wake wa zamani ambaye ni KAJALA Masanja. Bwana, hili ni jambo ambalo limekuwa likisumbua kweli kweli vichwa vya Tanzania na watu wengi wamekuwa wakifuatilia swala hili hapa la mtu mzima Harmonize na ex wake ambaye ni KAJALA Frida ama KAJALA Masanja. Bwana, kuna vitu ambavyo mtu mzima Konde Boy bwana siku ya leo ameweza kufunguka vikubwa kweli kweli kwenda kwa jamii nzima ya Kitanzania kuhusu swala ambalo limekuwa likimtesa kweli kweli kuhusu penzi lake ili kutoka kwa upande mzima wa KAJALA Frida ama KAJALA Masanja, Mama Paula, Mama P. Bwana, kuna ujumbe mzito hapa na huu ni ujumbe ambao unaandika mtu mzima Konde Boy katika peji yake nzima ya Instagram, akienda kuonyesha wazi kabisa kwamba anajaribu kuambia umma ni kwa nini anampenda KAJALA na ni kwa nini anamfanyia vitu tofauti tofauti KAJALA Frida ama KAJALA Masanja aweze kurudi nyumbani katika mitaa ile ya Salasala. Bwana, tunafahamu kwamba KAJALA Frida bwana ameshanunuliwa veni vya gharama kubwa, na tunafahamu kwamba alinunuliwa maua ya gharama kubwa, pia vile vile aliwekewa bango kubwa kweli kweli takriban milioni 12 katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya. Na pia sio hilo tu, kuna kubwa kuliko ambalo mtu mzima Konde Boy bwana alifanya kwa mtu mzima KAJALA Frida kumnunulia gari ya aina ya Range Rover Sport yenye takriban thamani pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 100. Yani hiyo ni mambo ya moto kweli kweli, ikaenda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana anafanya vyote hivi ili mradi KAJALA Frida aweze kurudi nyumbani na aweze kuwa kama zamani na mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye KAJALA Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa bwana kuzingatia kwamba amefanya vitu vingi tofauti tofauti vyakaenda kuonesha wazi kabisa kwamba anajaribu kumvuta KAJALA Frida aweze kurudi nyumbani, lakini mambo amekuwa ni magumu kweli kweli kwa upande wake, yani amekuwa akiteseka kweli kweli mtu mzima Konde Boy. Lakini bwana siku ya leo amefunguka kwa ujumbe mzito kweli kweli katika peji yake nzima ya Instagram na kutoa sababu kwa nini anampenda KAJALA Frida ama KAJALA Masanja katika wanawake wake wote ambao amekuwa akidate nao tangia ameingia katika game hili la muziki wa Bongo Flava na tangia amekuwa maarufu katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bado tukasoma ujumbe ambao ameandika mtu mzima Konde Boy siku ya leo katika peji yake nzima ya Instagram, na tuangalie nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu ambao ameandika siku hii ya leo. Bwana, ujumbe ni huu hapa, ameandika kwa lugha ya Kiingereza ila tutatafsiri ili tuweze kuelewana wote na tuweze kuelewa nini ambacho amekilenga mtu mzima Konde Boy katika ujumbe huu hapa ambao ameandika siku hii ya leo. Ameandika hivi: One day I will sit down and explain what you mean to me. I've been around the world. I've seen a lot of beautiful girls and I can say you are woman to me. Sorry, I miss you partner. Narudia tena, ameandika hivi: One day I will sit down and explain what you mean to me. I've been around the world. I've seen a lot of beautiful girls and all I can say is you are woman to me. Sorry, I miss you partner. Huu ni ujumbe mzito ulikuwa akiandika katika peji yake nzima ya Instagram siku ya leo, na tutakuwa nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu, na tuangalie kwanza tutafsiri kwanza ujumbe huu ambao kwa lugha ya Kiswahili ambao utakuwa ni lugha rahisi kwa watu wote. Ameandika hivyo kwa Kiswahili: siku moja nitakaa chini na nitaelezea umma una maana gani kwangu. Nimezunguka dunia yote, nimeona wanawake wengi wazuri, na yote nitaweza sema wewe ni mwanamke kwangu, samani na kukumbuka kipenzi. Narudia tena kwa Kiswahili, ameandika hivi: siku moja nitakaa chini na nitaelezea una maana gani kwangu. Nimezunguka dunia yote, nimeona wanawake wengi wazuri, na yote naweza sema wewe ni mwanamke kwangu, samani na kukumbuka kipenzi. Bwana, huo ni ujumbe ambao katika mtu mzima Konde Boy siku ya leo katika peji yake nzima ya Instagram ukienda kuonesha wazi kabisa kwamba anajaribu kuambia umma wa Kitanzania kwamba ni kwa nini anampenda KAJALA na ni kwa nini ambaye KAJALA amekuwa akimchanganya kweli kweli katika swala la kimapenzi siku hizi za karibuni. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako kwenye comment section, tuambie wewe maoni yako, maoni gani, ni kwa nini kama Harmonize amekuwa akimpenda kweli kweli KAJALA Frida, na unavyohisi kwamba KAJALA Frida arudi kwa upande mzima wa Harmonize ama itakuwa ngumu kwa upande wake. Dondosha comment yako, sisi tutakwenda ku replay, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace.
Bye bye.